Welcome guys to Dem wa Facebook YouTube channel. Thank you for 195 subscribers. Thank you for liking, sharing, commenting, subscribing. You people are a blessing to us. Welcome. Welcome to our today's content.
Good girl.
Huh?
Umeanza kuiva. Umeanza kukua kuiva.
Yeah.
Yes guys, nimetoka leo, nimekuwa busy kidogo, nimekuwa na kamiti, madeals zinaivana hapa na pale.
Nimekumiss. Nimekumiss.
But hey, I have a surprise.
Mm.
Nitawaonesha surprise. Shida yangu ni mshene. So, leo nimekuwa mahali na Eddie. Nikasema acha niende nikule kakuku kidogo. Kufika hapo nikaona wanatengeneza KFC, ati KFC.
Yeah.
Ina pizza. Wanatengeneza pizza. So guys, mimi sijai kula pizza na kuanga tu na ile na ushamba, acha tu niseme ni ushamba.
Mm. Mm.
Juu demu mwenye akuli pizza huyo si demu jamani, si denge.
Hiyo ni footballer.
Ah, we, usituguze mafutibola, usitujaribu.
Ah, no. Okay, It's okay, it's fine.
So, Eddie akaniambia usikuwe tu unasemanga hukuli pizza. Kama hukuli pizza, try. So, juu Vicky ashaikula pizza, wacha ndiye akuwe ya kwanza.
Mm.
Mimi vile nimeona pizza, wewe unakula wa kwanza, inakaa ni kama chapati imeomoka.
Mm.
Acha nione kwanza chini nakaa aje. Zinakuwa zimekatwa sasa nataka nitoke hivyo.
Mm.
Hey, mimi sijai kula pizza.
Mm.
Na sasa
Mm.
wewe kwanza ukate uonje. Wacha ninawe.
Mm.
Wewe umekuwa kitchen.
Sasa kuja na serviette.
Haya, wewe nao ujaribu. Iko sawa?
Ati Amina liwazime.
Nashindwa Vicky, unatoka unaenda wapi kidogo?
Mm. Nimekuja.
Unatoka unaenda wapi?
Hizo kwa tamu kama.
Si ati mimi sijai, si ati mimi ni mshamba, sijai kula pizza, no.
Mm.
Sijakuwa na watu wa kunispoil, kuniita pizza, kunipeleka wapi? Kuna place nataka nikupeleke.
Mm.
Nishaipelekwa mara ya kwanza.
Mpeleke.
Kikukua in love ni kitu mzuri, unapelekwanga mahali unazoeshwa alafu unawachwa haufiki bei.
Mm.
Ndakupeleka place mahali unakula nyama haishi.
Mm. Mm.
Wanaleta tu nyama mingi mingi. Yaani hadi ukishiba ndio nyama ina stop kukuja.
Lakini iishi kabisa. Hey.
Nilipelekwa hapo hivyo jamani, nilikulanga.
Mm.
Unakula mpaka ya mamba, unakula ya nyoka, ni tamu.
Mm.
Ni ya Mchina.
Mm.
So guys, leo tu nimesema pizza ina taste aje?
Tamu.
Are you sure?
Mhm.
Acha nijaribu hivi. Hey. Unajua kuna pizza kubwa nilikuwa nataka nichukue, lakini wakaniambia kama mimi ni lana.
Mm. Mm. Chukua tu ya thao.
Nijaribu.
Mm.
Lakini mbona nakaa ina utamu?
Inakaa bubblegum.
Inakaa ina utamu wewe.
Mm. Mm.
For me, wewe utakula tu pizza.
Mm.
Ukishiba utaekea yako mwingine. Mimi jamani, lakini hizi ni kuku.
Mm.
Ni kuku. Ume nyama.
Nyama.
Ni kuku. Chicken.
Ini.
Umejaribu?
Mm. Ni tamu.
Nilisema waliniuliza unataka flavor gani, nikasema ya chicken.
Mm.
Ni chicken. Wah guys. For me pizza ilinishinda. Si ati oh sijazoea pizza ama ni ushamba.
Mm.
Mimi kuona pizza nimeionea Nairobi. Na nikaogopa nikasema maybe iko na blue band, mayai, manini ndani vile imemixiwa.
Mm.
Lakini hii ni kanyama. Hii ni kanyama.
Nyama.
So you are very lucky. You will eat hii pizza yote.
Mm.
Mimi nakula ugali na sukuma na nyama. Leo ni nyama.
Mm.
Leo ni siku ya nyama. Unajua guys, tunakuanga na menu. Monday kunde, Tuesday nderema, Thursday nyama once per week.
Only Friday, only Friday.
Friday ni meat. Na si meat ya pesa mingi, wanchwani.
Imagine.
Tuko wawili.
Mbuzi ya 150.
Tukiwa na Eddie sana sana tunanunua nyama ya 180.
Mm.
So kunde greens. Wanasemanga greens ndio mzuri kwa health ya mtu, unaelewa? Si ati mimi nakukazia.
Mhm.
The more you eat greens inakuavoid na magonjwa nini.
Hmm.
Yaani greens ndio food healthy kwa mtu kaa wewe.
Mm. Mm.
Sasa usikae ukasema oh sister unanikazia nini? Lakini nisiwadanganye guys, mniambia ki unaletanisha Vicky juu no. Huyu anakulanga nyama, unaona vile yeye ni marumbini.
Mm.
Yaani amenona.
Mm.
Ako sawa.
Mm.
Let me try again. Hii ni yangu.
Kula nyama ya nini?
Nyama ni kuku.
Nyama. Mm.
Alafu hiyo yenye iko kando.
Hii okay, hapa tuko na wheat. Nini ingine?
Nini ingine?
Tomato sauce.
My friend, it is good you just eat. Mimi acha nikunywe chai.
Oh.
Guys, wacha nionyeshe Viki amenipikia nini, pia amechoma. Hii
Hii ni waru tu.
waru na nini kando?
Fried.
Fried waru. Waru wao wana fry wapi? Ulikuwa unajaribu kutengeneza chips imeomoka?
Hiyo chips imeomoka.
Sasa ni fried waru, lakini ukishatoa ya juu inabaki waru yenye haina mafuta na kitunguu ndani.
Basi chips kubwa kubwa. Ushaelewa. Yaani ina malizanga njaa haraka. For example, before kule supper tunakula hii.
Oh.
Ni tamu pia.
Nani alikufunza hii sasa, Madam Boss, ndio nijue inamaliza aje njaa haraka?
Kwani comrade kuna kitu sikujui?
Oh. Sasa umefurahi, hii ni waru.
Kwa unachemsha kwanza.
Umeifurahi.
Ukishachemsha na unafurahi. Ndio usiharibu mafuta mingi.
Guys, unaona vile naharibiwa mafuta kwa hii nyumba? Na wewe ndio ulisema nikae chini nifikirie vile tu hakutakuwa nakosa pesa.
No.
Kama last one month nilinunua mafuta ya 10 liter. Iliisha na sema ukweli.
Now 5 months.
5 months, 2 months.
Eh.
Na wewe ulikuwa unakaa kwa nyumba, si chips, si chapati, si nini.
Nililast. Nililast. Na nilinona.
Haya, so unaona ya juu tumesha fry. Try this one. Niambie ya ndani kama ilifurahiwa ama fry kufika ndani.
Kwanza hata ina chumvi.
Ndio hiyo. Na ame waste mafuta. Angalieni vitu vingi anafanya kwa nyumba, guys. Lakini no.
Naona ukikula hii cover unaendelea kuongeza chumvi.
Ukikula kava?
Ukitoa ya juu, wewe unaendelea kuongeza chumvi ikijibamba.
Ukitaka kula waru, mbona usichemshe tu na bila mafuta na uwekemo chumvi ukule?
Kwa sababu ikikaa hivi inakaa tamu, delicious. Lakini sasa ikikaa hivi ona ugali.
Okay. Sawa. Sasa mimi nitakunywa hii na chai. Wacha nikufunikie pizza. Hii unaweza kula saa hii.
Tunakula mpaka kesho.
Usiko alone. Eddie ukulanga pizza, but Eddie hayuko. Ametoka kidogo. But Eddie ukula pizza. Wewe sasa fanya hivi. Share with your brother. Si wewe umekula hii side. Ekea Eddie pizza nusu ya hii side.
Sawa.
Pizza inaekwa kwa fridge, guys. Hebu mniambie before nyama ziyeyuke. Pizza inaekwa kwa fridge na wale watu wenye mlianza first time experience yako ya pizza ilikuwa aje?
Hai.
Hebu mniambie, maybe mnaweza ni motivate. Nyama ni nyama nyama.
Yeah, nyama ni nyama nyama.
Acha nijaribu. Guys, kama ulikula pizza unaweza ni motivate.
Ina taste. Okay, mimi nilikuwa na watu kama hao watano kwa nyumba yangu. Ah. Sasa naona.
Ina slap lakini si sana. Mimi na pizza jamani. Hata nikijaribu aje. Ai. Yaani na feel vitu mix zenye imefanywa ndani sielewi ni nini. Chini ni chapati imeomoka. Chapati.
Lakini tukienda kwa ukweli matajiri huwa hakuli vitu tamu. Eh.
Oh. So you are rich and poor. What are you trying to say? So sisi mimi unajaribu kuniweka vitu nakulanga tamu tamu, I'm not rich. Anyway, tajiri. So ulisema tukae nifikae nifikirie vile utaikosa pesa. Leo nimekaa nikafikiria vile hii nyumba utakosa pizza. Sasa but pizza mimi kitu nataka kujaribu inaitwa sijui burger.
Hey.
Burger nasikia ukikula unanona.
Walai.
Eh, nataka kujaribu burger. Sasa hii nimeanza hii safari. Kila kitu hii town. Sasa hakuna kitu ambayo ameenda mtu mahali na kuambia. Kuna siku tumeenda Pizza Inn na Eddie. Eddie akaniambia itisha sasa ni pizza peke yake na soda. Unajua mimi nilikunywa soda. Nikaogopa kukula pizza. Na Eddie aliniangalia na macho ya "Unaniangusha.
Wa.
Next round tukienda mahali we kula tu." So ndaanza tu kujifunza polepole. Sasa hii ni yako. Umeona vile ni tamu? Hey, this is yours. Utakata hivi utaekea Eddie. Ama jirani mwenye atakuwa anataka. You can share with others. Wacha mimi ni mabambane na hizi viazi zako zenye zijaomoka.
Okay.
Umenifunika hapa macho sasa ndio nikikuuliza kesho. Nilikuletea pizza ulinifanyia nini? Nilikutengenezea waru fry. Ndio hizo hapo. When are you going back to school?
Mama. On Monday.
Shule zimefunguliwa lini?
Shule, okay.
Sema ukweli.
On Monday.
Ah, shule ilifunguliwa?
Okay, hii Monday yenye imeisha.
Ehe, mbona hujaenda shule?
Wanafunzi walikuwa wanaadmitiwa.
Aha. Sasa wanafunzi wageni wakiadmitiwa ina affect aje nyinyi maoldi?
Wanafunzi wageni. Sisi hakuna kuendelea.
Aha.
Tukapewa one week.
So Na walimu, si tuko nayo, niko nayo kwa simu.
Ulipewa na nani? Uko na hiyo report? Ulitumiwa na report?
Exactly.
Ukaambiwa ukae nyumbani one week juu fresher wanaingia, utakuja next week.
Walisema nikienda hivi shule nikuwe naenda class.
Oh.
Nisiende kukua idle.
Ai. That's our top student. Sasa Monday unaenda shule next week. Monday. The day after tomorrow.
It's fine.
The day after tomorrow kutwa. Kesho ni Sunday.
Saa tu.
Sato. Sunday.
Monday.
Monday. Unaenda shule. Hapo kukuja ni weekend. Guys, mahali Vicky anasoma na mimi si mbali sana.
Kwa kona hapa.
Kwa kona tu na alikataa kukaa kwangu ati oh, ndakumiss, ndakuwa nakusumbua, oh, nakuja na kelele didi nini, akakataa kukaa kwangu. Sasa anakaa peke yake huko. Anaendanga shule, mtamuonanga weekend. We will miss you.
Oh.
Go and work hard. Uende usome kwa bidii.
Amen.
Usome tu sana kwa bidii. Mimi ndakuja graduation. Na siku ndakuja graduation kama umepita, ndakuja na mafans kama 10. Atakuja na tuhaya twende kaa haya. Tuingie kaa haya.
Umesema gari yangu, gari yangu ya kwanza nitaona kama niko miaka ngapi?
Uchukue G-Wagon.
Si utanibuyia?
You can own a car even if you are 20 years, bora ukifocus kwa life. For me nilikuwa natamaningi nikikuwa fika 25 years nikuwe na gari ya my dream, Harrier. But before nijaze hiyo 25 years, nita make sure niko na hiyo Harrier.
Hata mi before nifike 24. Unaona my 24th birthday? Itakuwa gari. God willing.
Itakuwa gari. Utabuy ama utani? Unamaliza shule lini?
Nitajibuyia. Sinamaliza, I have 2 years more. Hey, hey.
2 years more. Ng'ang'ana na hiyo 2 years more upite vizuri, ukuje huku nje utafute kazi, unaelewa? Na before maybe ukimaliza shule unaweza tafuta skill fulani yenye unafanya fanya ukingoja uandi.
Uandikwe.
Alafu ng'ang'ana mwenyewe ununue gari kwa birthday ya ndio hiyo.
Ri. Ngu.
Sawa wewe.
Aha.
Acha mimi niende ni change. Ndio leo nimetoka tao. Nilikuwa
Tunishone moja kama hiyo.
Suti. Na ni very cheap kwa sabuni. Very very cheap. Hii nayo ilitoka na one day.
How much? Aha.
Kama hii suti yenye nimevaa ikiwa na trouser na hii hapa only 9000. 9000 only. Only. Unajua nilikuja nika realize hakuna kitu expensive. Sasa hiyo unaenda kwa duka unasema hii sukari ni expensive. Kuna mtu sasa kwa kampuni ya Range Rover anasema I want that car. Kuna mtu sasa ako na anataka anajenga apartment ya billions of money. So hakunanga kitu expensive. Ina depend na level yako, eh?
Ukweli.
Depend. Unaona vile ulikuwa na bargain hapo kitambo. Mimi na nilikuwa nataka na bargain kitu hadi nipewe na bei ya wholesale. But nikakuja nikaanza kujifunza the more you get money, pia vitu inakuwa easy, easy. You can get anything very easy and very simple.
Ukweli.
Yes, but ndakushonea kama hii. Siku ya graduation.
Sawa.
Hii nakwambia ukivaa na hii unaweza ng'ara kuliko madam. Comrade rules number 1. Comrade hafai kung'ara kuliko madam.
Hey.
Rules number 2. You can't outshine your madam. Katunapiga luku kuliko madam. Haiwezi make sense. Comrade ndakana ukae kama mtu comrade, mtu mwenye ameinama mara mbili. Comrade astahili akule mara tatu kwa siku, unaelewa? Lakini siku ukimaliza tu hivi shule, umetaka kugraduate, mimi ndo nitasimamia suti yenye utavaa na gauni juu.
Sawa. Noted.
Naitwa gauni ama ni nimezoea za harusi. Unajua ni shy wed kwa ngoma.
Gown.
Sasa gauni juu. Unaweka gauni juu. Alafu sisi tunakuja graduation na maua. Na mapesa kwa maua.
Hey.
Sasa Edi, mimi na Edi tunaenda tu kwa ile money boki ama money boutique.
Same.
Wanatuundia ka 2000, utasema weka ma 50. Huyu ni comrade. Kwenda kae chini ya hesabu tutakuwa tusha disappear.
What? Guy.
Tunakuundia tu 2000. Wanaweka ma 50 kwa hiyo maua na tunakuandikia message mzito kuliko pesa yenyewe.
50 50.
Congratulations, God has done it, blah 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 blah.
Hey.
Lakini usijali, once umegraduate na umepita vizuri, we are here for you. So unajua mimi ni surpriser. Madam?
Surprise.
Yes, kwanza nataka kuenda kusurprise mtu nikienda Western. Sijamwambia, niliona amecatch kidogo lakini nikasema, huyu ajui gift yake inakaa.
Ah.
Ambia sasa sign out.
Sign out.
Eh? Sign out to the video.
Okay. Sasa niwaambie thank you for watching. Na waja watch.
Na kesho tutaenda shopping, tutaonesha. Sio?
It's fine. Yeah.
Yeah guys, tomorrow tutaenda shopping. Asubuhi tutaenda shopping, I'll drive you. Na nitakufunza driving.
Yeah.
Ukiwa kwa hapa lakini utaenda driving school.
Kila weekend.
No, ni shida nikikufunza mimi kuendesha gari, hauta learn more skills.
Utanipea lao.
You need to go to driving school wakufunza. Ukikuwa driving school uta gain more skills kuliko sisi wenye takupeleka kwa barabara marough road haina magari.
Aha.
Ukijipata siku moja hivi kwa laini ya magari utajua speeding lane, utajua reverse gear gani gani. So ukifunga shule next month, next time tutakupeleka driving school. Unaanza hapo hivyo, unaona? Unaanza. Usikuwe na vision na una, yani ukiwa na vision ya kuwa na gari, enda driving school. Anza kusomea vile utaendesha hiyo gari.
Si uongo.
Vile sasa unataka kuwa daktari. Enda hapa kwa hiyo si omba chura dunga sindano. Unajua unapasuanga chura. Kama hiyo, si ndio ma practical.
Tamu. Ukweli.
Niliona mahali walikuwa wanapasua kuku wanashona, nikasema hiyo nyama nakwambia ikipata tu nyanya, kitunguu na mafuta alafu weke kwa freezer. Sasa ukitaka kufanya kitu unaanza kupractice.
Waluya, ha.
Ukikataa kuitwa Madam Boss. Unaona mimi nataka kama Akothee nisonge nikuwe Madam Boss. Nimeanza kupractice kukaa kama Akothee, kukaa kama corporate lady. Ndio hata Akothee mwenyewe akiniona nasema my fellow Madam Boss. Unajifunza, una learn. We, guys, wacheni nende ni change aka suit kanakaa vizuri.
Sana. Sana.
Leo watu wengi wameniadmire. Hadi kuna mtu wa V8. Si V8 ya gari.
Ngoja, umepeana namba?
Viatu size 8 alikuwa anaingia pahali tunanunua kuku. Ame kiatu kama Bradley. Akaniambia, "Madam, I love you."
Hey.
Nikasema, "I'm still children." Akasema, "Si nakupenda. I love your work." Akasema, "I'm sorry sir, nime misbehave. Thank you for the love."
Hey.
Nilikuwa nashuka mahali na heels hivi. Kuna ile confidence ukiwanga na suti unakanyaga, eh? Hata ukiona fan ngoja akuite. Unaenda unamuhug.
Unamwendea.
Umeniona? Unaona vile nakuanga mtu. Lakini kuna time navaa, kuna siku nilivaa nguo nikapiga reba na nikapatana na ule fan nilipatana naye siku nilivaa hiyo nguo. Nilitamani kumwambia jamani, sina moja.
Hey. Hey.
Yaani siku nilivaa mara ya kwanza ikiwa mpya, nikapatana naye. Time nimepiga reba tena napatana naye. Karibu hata nimuelezee jamani, nguo zote zilikuwa zikukauka. Lakini it is good. Napenda hii suti sana. Saboni, thank you so much. May God bless you. And suti mingi zinakaa. Maliambia nisiwahi piga reba. Yaani vile nimevaa hii tena leo nisiwahi vaa tena. Yes.
So ni once. Hey, okay.
Ni once. Hii mwaka na kung'ara ni kung'ara ni ma meeting tu. Ni Mungu tu sasa atende ma meetings come. Yes, nikikuja siku ya visit, mnakuwa na visiting day? Oh.
Hiyo ni kila siku. Wewe unaamua tu kila siku mi shopping. Shoo.
Kila siku shopping. Haki Madam Boss, your budget is very expensive. Mara tukae chini tujue vile utakuwa unapata pesa daily. Mara shopping ya daily.
Oh, oh.
Jamani, hata mtoto wa president ya wangi hivyo. You are highly favored. Sema amen. Utangoja sana. Yaani mimi na yeye tufikiriege vile tutatoka shule tukuletee full shopping daily. Guys, huyu msichana anatusumbuaga lakini itabidi mmemzoea.
Oh, yeah.
Anyway, sitaki mambo mingi na wewe. Kesho tutaenda shopping, tutaonesha vile tutaenda shopping.
Yeah.
And otherwise, we love you guys. Thank you so much for the support. Thank you so much kwa kunifuatilia.
Yes.
Thank you so much for being there for me. You know my fan, they love me so much.
Yeah.
Wasiponiona siku nimepost, either wanashindwanga huyu msichana ako sawa kweli. Wanakuja inbox, baby uko sawa. Dem wa Facebook uko hivi hivi. They are just there for me and I love them so much. So guys, take care, blessed night, and may God bless you. See you tomorrow.
Bye.